Hasa kwa ujumla. Karibu.
Naam, naitwa Noel Biseko Luoga, ni mkurugenzi mkuu wa Makumbusho ya Taifa. Sisi kama Makumbusho ya Taifa kupitia mpango wetu mkakati wa miaka 5 tumejaribu kuhamasisha vituo vya makumbusho na malikale vije na programs ambazo zitahuisha maeneo yale na kuvutia wageni wengi na kufanya vitu tunavyovihifadhi viwe hai. Tunavihifadhi vitu vya kitamaduni ambavyo ni vitu vya watu. Bila watu kuwepo kwenye makumbusho zetu kwenye vituo vya malikale, basi haziwi hai. Kwa hiyo kinachoendelea katika kituo hichi cha kijiji cha makumbusho hapa Kijitonyama ni program maalum ambayo leo ni kama wanaifanyia majaribio, bado haijazinduliwa rasmi, ambayo inaitwa Vionjo vya Uswahilini. Na programu hii imelenga kugusa utamaduni wa Uswahilini na hasa jamii pia ya watu wanaoishi kwenye maeneo haya ya Uswahilini, na inahusisha kuonesha vionjo mbalimbali kuanzia chakula, mavazi, ngoma za asili za vionjo vya Uswahilini, lakini na mambo mengine yanaendana na hayo. Hivi leo kinachoendelea ni majaribio. Tunatarajia kuna vikao vitaendelea kwa ajili ya kuiboresha zaidi na kuhusisha wadau wengi zaidi, na pengine itakuja kuzinduliwa mwezi wa 9 mwishoni, ikiwa sasa katika taswira mpya. Leo unaweza kuona ni vikundi vichache vipo, lakini tunatarajia kupata vikundi vingi vya Uswahilini na wenyeji wengi wa asili ambao watakuwepo hapa kwa ajili ya kufanya programu hii. Lakini vile vile tumetoa ma comment kwa mkurugenzi wa kijiji cha makumbusho kuona namna gani pia kufangamaisha programu hii na utalii, soko la utalii. Leo tumeona watalii wamekuja, wamecheza ngoma hii za Uswahilini, lakini tunataka kwenda zaidi sasa kuandaa, kuwashirikisha mahoteli yaliyoko hapa Dar es Salaam, matour operator wanafanya tours hapa Dar es Salaam, wanapoleta wageni katika msimu wa vionjo vya Uswahilini, basi wageni wale watoke kwenye mahoteli waje kijiji cha makumbusho kama program maalum. Kwa hiyo hii program inaweza ikatangazwa kama product ya utalii ili kuweza pia kuengage watalii wengi zaidi kwenye shughuli hizi.
Nini hasa ambacho mnakilenga ninyi makumbusho?
Ya, tunalenga mambo makuu matatu. La msingi kabisa ambalo makumbusho tunalifanya ni kuhifadhi utamaduni, na kijiji cha makumbusho kinahifadhi mila ya Mtanzania. Uhifadhi utakuwa hauna mantiki kama watu hawapati kuelewa nini kinachofanyika pale. Kwa hiyo lengo kuu la programu hii ni kuhifadhi na kuwaleta watu kuja kushuhudia kile tunachokihifadhi na kushiriki kwenye programu hizi za kimila na utamaduni katika kijiji cha makumbusho. La pili ni kuleta zao jipya katika utalii wa utamaduni. Tumezoea utalii mwingi kwenye maeneo ya wanyamapori, mbuga na kadhalika. Lakini sasa tunaona maeneo ya malikale na makumbusho yanahitaji kufunguka kuvutia wageni. Sasa program kama hizi zinaweza kutoa experience, uzoefu kwa mtu ambaye anatembelea makumbusho ambao ataukumbuka na kumfanya tena apange kuja tena na tena na tena. Na la tatu vile vile ni kuongeza mapato katika taasisi yetu. Hizi program tunaanzisha ili wageni wengi zaidi waje, tufahamike zaidi, lakini vile vile wanapofika wengine huwa wanalipa viingilio kwenye kuona maonesho yetu. Lakini sio tu uchumi wa makumbusho, uchumi wa jamii mbalimbali ambao wanashiriki katika maeneo ya makumbusho. Tuna wajasiriamali mbalimbali ambao wanafanya shughuli kwenye makumbusho za taifa na kwenye vituo vya malikale, nao pia wanafaidika kwenye pato la kiuchumi.
Sasa nini ambacho sasa ungependa kuambia hasa?